Ya klabu ya soka ya Yanga inaweza kupata matokeo, nendeni ukakifanye ili waweze kupata matokeo. Maneno ya Ahmed Ally, ya Ali Shabani Kamwe, msemaji. Watu wa Yanga hapa watanikimbiza. Hiki ambacho anakisema Kamwe, unadhani maji yameshawashika shingoni wananchi? Tuanze na David Mpunga.
Si kama maji yameshika shingoni, lakini kitu ambacho anajaribu kuelezea, unajua sasa hivi kuna vitu vimeanza kusambaa kutokana na baada ya kupata ushindi kule Mauritius, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani. Watu wameanza kujiamini na kusema kwamba hiyo mechi tayari tumeshaimaliza. Kama tumeweza kushinda ugenini mechi ambayo tutarajia iwe ngumu zaidi kwetu, basi ile sisi ndio kama fainali. Kwa hiyo mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi na ambao unaenda kutoa hatima ya sisi kama tunaweza tukavuka hii hatua ama la, huu mchezo sisi umeshaisha moja kwa moja. Kwa watu ameongea hapo kwamba kupitia magrupu ya WhatsApp ameshaona watu wanatumia na message kwamba huo mchezo sisi umemalizika. Kwa hiyo yeye anachojaribu kuwakumbusha ni kwamba huu mchezo haujaisha. MC Alger ni miongoni mwa timu bora, ni miongoni mwa timu ngumu. Akawakumbusha tena kwamba msimu uliopita ambapo tulicheza kwenye fainali ya kombe la shirikisho, mechi ya fainali, ile hatua ya kwanza sisi tuliamini USM Alger akifika pa Tanzania tutamfunga, then tukifika kwake tukatoa hata sare, lakini kilichotokea amekuja pa Taifa akatufunga kwa magoli 2-1. Tumeenda kwake tukapata ushindi wa goli 1 kwenye aggregate, akawa tayari ametubiti kwa nyumbani, yeye alitufunga magoli mengi. Kwa kitu ambacho anajaribu kuwakumbusha wananchi kwamba waendelee kununua tiketi, wakusanyike kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wawe na kitu kimoja kwamba wasiuchukulie ule mchezo kama mchezo mwepesi. Ni miongoni mwa michezo migumu kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo MC Alger, timu yenyewe na mikakati ambayo na siku zote tumejua timu ambazo zinatokea ule ukanda wa Kiarabu, namna ambavyo wanaziendea hizi mechi za CAF.
Juma Yasini, hiki anachokizungumza Kamwe, unadhani kuna mwana Yanga yoyote anakubaliana neno hilo kwamba mtu anakuongoza alama moja mbele na wewe unaweka matumaini kwamba moja kwa moja umeishafuzu kwenye hatua hii, na ukilinganisha mbinu ambazo wanazo timu ambazo zinatoka kaskazini mwa Afrika?
Kitu cha kwanza watu wanakuwa na imani kwa sababu wanaamini mechi ya mwisho inamalizikia nyumbani. Na kitu kikubwa pale ni wametangulia kwa pointi moja. Sasa ukiwa umetangulia kwa pointi moja, kuna matumaini ambayo yanakuja kwamba nyumbani ama kwa Mkapa hatoki mtu. Na ukija kuangalia mpira jinsi unavyopigwa, wamemtoka kumfunga Al Hilal kule Mauritania. Kwa hiyo wanarudi nyumbani wanakuja kumaliza game. Sasa jambo ambalo wanalifanya ni wanasema mechi tayari ishaisha na sisi kufuzu tayari tumeshafuzu, kwa hiyo tunakwenda hatua ya robo finali. Sasa haya ni maneno ama ni maono ya mashabiki ambao wamewaona kwa wao binafsi kwamba wameona tayari wameshamaliza game. Sasa kuna jambo ambalo linakuja, haujui mpinzani wako anakuja na mbinu gani katika mechi hiyo, kwa sababu yeye anaongoza kwa pointi moja. Ina maana akija Tanzania, akija kukaza kwa hiyo kwa sare, itakuwa tayari amesha nanili, ina maana hapo sare aina yoyote Young Africans tayari ameshaaga mashindano. Hapo kinachohitajika ni ushindi, ushindi wa aina yoyote, hata kama ikawa goli 1 kwa Yanga ama goli 2 bila, goli 3-1 hivyo, akishinda tu, akipata tu ushindi, yeye ndo inamsafishia njia ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo mashabiki wasio wanajizuka kwa sababu huwezi ukajua mpinzani wako amejipanga kivipi au amejipanga kiaje kuweza kukabili wewe katika mechi ambayo inafuata. Na hii mechi sio ya kitoto kama jinsi watu wanavyoichukulia, wanasema kwamba mashindano tayari yashaisha, hatua robo finali tayari washaingia. Mashindano hayako hivyo. Wanasema football ina maajabu mengi sana. Inaweza kubadilika muda aina yoyote, bado dakika 2 umetangulia goli 3 na unapigwa comeback na unapigwa kabisa goli 3, unapigwa goli 4 ndani ya dakika 2. Yote yanatokea katika football.
Na kumbuka hata kama ukijaribu kulifao kwa watani wao, Simba Sports Club alitolewa na UD Songo hapo nyumbani, lakini pia akaja kuondolewa na Yes, TS Galaxy hapa hapa nyumbani.
TS Galaxy.
Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio ambayo wanaweza wakayatumia kama somo. Tusiamini kama mechi imeisha.
Lakini kuna matukio ambayo.